Yeah, so long. Yeah, so long. Amen.
Prophesy.
Una mke? You brother, una mke?
Yeah, nine.
Unaye mke?
Ndio.
Wait.
Prophesy. Prophetic uchunguzi.
La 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 la. Brother.
Nyamba.
Hasululu hasululu.
Yes, Daddy.
Wewe ni mtu muhimu sana.
Nashukuru.
Wewe ni mtu muhimu sana.
Asante.
Kilimwengu rohoni kuna mambo ambayo sio mazuri.
Karamash.
Lakini kabla ambayo sio mazuri, yako mazuri. Unanisikia?
Amen.
Unasikia vizuri?
Amen.
La sokotolole.
Prophesy.
Ulishawahi kufanya huduma somewhere?
Nilihubiri sana Injili lakini ninaanguka.
Baadaye ukaanguka kwa mlevi sana.
Ni mlevi hata sasa. Jana nimekunywa sana lakini nimeomba kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku.
Yes.
Yes.
You were sent to do what you do. Prophesy, Daddy.
Mke wako yuko ndani?
Yes.
Mke wako yuko ndani?
Mke wangu hayuko hapa wala hajaokoka mke wangu.
Hajaokoka.
Ndio.
Twende taratibu.
Prophesy. Too much. Prophetic anointing.
Huyu ni mtumishi wangu kabisa. Kabisa kabisa Mungu amemwita.
Jesus.
Lakini tatizo lako kubwa sana. Listen. Tatizo lako kubwa sana. Tatizo lako kubwa sana. Kubwa sana. Uzinzi pia unakutesa. Kinachofanya pia ulewe. Sorry, nimeongea vibaya.
Prophesy. Prophetic salvation. Prophetic deliverance. In prophetic church.
Sio kaumia. Wala sio tu Mungu.
Amen.
Sio mkaumia. Wewe ni mtu muhimu sana. Lakini maisha yako ni mabaya mno. Lakini kiukweli walisia kabisa Mungu amekuita.
Hallelujah.
Una mtoto Daudi au David?
Daudi ni mdogo wangu ila ni mtoto wa mdogo alishafariki.
Alishafariki.
Ndio.
Alishafariki.
Ndio.
Ilikuwa ni ajali nini?
Alianguka kifafa alafu akaishilia huko.
Akaishi moja kwa moja, akafanya moja kwa moja.
Yeah.
Sasa angalia kwako.
Prophesy. You were sent to prophesy.
Na wewe nyewe watu, huyu mtu Mungu amemuita. Tuko sawa? Madhaifu yaliyoko haibadilishi Mungu kutokufanya
Tokumwita.
Wewe hakuna Mwanza.
Haleluya Yesu.
Hakuna Mwanza.
Hapana, sijaifika Mwanza bali mke wangu alisoma Mwanza.
Mwanza.
Alichukua degree Mwanza. Sauti.
Ni mke wako.
Ni mke wangu ni nesi yuko Tengeru Hospital sasa hivi.
Tengeru. Sasa hizi Tengeru.
Sasa amempeleka mtoto hospitali wakati natoka nyumbani. Ila ni mpinzani katika huduma yangu sana.
Anatoka kule. Sio mpinzani, hujasimama.
Prophesy.
Tatizo sio kwa sentence. Sio kwa sentence. Kuna mtu anaitwa Mariam, afu mwingine anafanya shoti Mamu.
Mariamu ni mama mmoja wa Kiislamu ambaye ninafanya biashara naye kwa sababu mimi ni muuza mitumba.
Sorry, sijui mitumba.
Yeah.
Naona Mamu. Niseme mbali. Mwanamke anaitwa Mariam, lakini wanafanya nchi.
Yes.
Ndo kifupi wanamwita Mamu.
Prophesy.
Wewe ni mchungaji, ni mtumishi mkubwa sana.
Nisaidie Baba kwa namna unavyoweza.
Sana. Sana.
Tabiri juu ya maisha yangu.
Sana.
Prophesy. Prophesy.
USA. Hallelujah.
Amen.
La, nikisema J J E Joseph
Jennifer pia ni mtu namfahamu. Nafanya naye pia biashara. Katika tu kushirikiana kibiashara namfahamu. Ila yuko Jennifer namfahamu. Sio mmoja, wako zaidi ya wawili.
Do something, Daddy.
Ulishawahi kumfanyia binti huduma alafu kumkutana naye?
Kwa kweli Nilishawatamani wengi katika huduma lakini sijafanikiwa hata kwa mmoja.
Sasa kwa mmoja. Ninachokiona roho ya pombe kutoka kwa mwanamke.
Do something, daddy.
Wewe ukisema na Mungu na uhakikishie, ukisema na Mungu vizuri na uhakikishie hauta mtu wa kawaida.
Ndio baba. Ndio baba.
Hata huyu mama atanyoka.
Ni mashaka.
Maya kanta la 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 la. Una watoto unatoka?
Na watoto kama sita, kila mtoto ana mama.
Mama wake. Mimi nimesema nini hapa?
Prophesy. Do something, daddy.
Nimesema roho ya uzinzi na mtesa.
Do something, daddy. Do something, Papa.
Umeona kitu? Nimesema roho ya uzinzi na mtesa. Na hiyo ya ulevi ulipata mwanamke.
Ni kweli. Nishawahi kutembea na wanawake wabaya sana.
Enough is enough, daddy. Do something, Papa.
La la la. Unafikiri mpaka mtu huyu mtu mzima hapana anapiga magoti. Ni jambo la kawaida.
No.
Mtu wa Mungu anataka nikuombee leo. Sawa. Mke wako atakuheshimu, watu watakuheshimu, na Mungu akutoe kwenye biashara mitumba, na Mungu akupate kazi ya utumishi,